Wa mvua za masika kwa mwaka 2025. La kwanza, maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Mara pamoja na Simiyu. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini pia zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi na kuisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Lakini katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, lakini pia pwani ikijumuisha pia visiwa vya Mafia, lakini pia visiwa vya Unguja na Pemba. Katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani lakini kwenda chini ya wastani. Na mvua katika haya maeneo tunatarajia kwamba zitaanza katika wiki ya pili na ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa kutokana na huo utabiri na jinsi ambavyo tunatarajia unyeshaji wa mvua utakuwa, ufuatao sasa ni tathmini ya athari na ushauri ambao tunautoa kwa sekta mbalimbali kulingana na utabiri ambao tunautoa. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambazo tumeziainisha ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu vya kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Lakini pia upungufu wa unyevu unaweza kujitokeza hasa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, na hivyo kuweza kusababisha athari katika ukuaji wa mazao. Katika sekta, ushauri kwa sekta ya kilimo ni pamoja na kwamba wakulima tunashauri sana waendelee kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima kwa ujumla wanahimizwa kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kuzingatia utabiri ambao tunautoa. Kwa management za maafa, matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo mvua kubwa za muda mfupi yanaweza kujitokeza katika maeneo yanayotarajiwa kupata hata katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, na hivyo kunaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu, mazingira, mlipuko wa magonjwa pamoja na upotevu wa mali na maisha. Na naomba nisisitize, katika maeneo yote yale yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda juu ya wastani, lakini hata maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, matukio ya hali mbaya ya hewa yanatarajiwa kujitokeza kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hivyo tunashauri management ya maafa kushirikiana na wadau mbalimbali nchini ili kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza.